Tukio hili la kihistoria kwenye taifa letu linafuatiliwa kwa karibu na viongozi wetu wa kitaifa, kwa sababu ni tukio la kwanza nchini Tanzania na linakwenda sasa kuokoa madhara yote ambayo yangeweza kutokea hapa nchini. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anawaona kupitia mitandao mbalimbali na vyombo vya habari, amenituma kuleta salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango anaungana na Mheshimiwa Rais kuipongeza wizara, kupongeza kurugenzi hii ya Atomic pamoja na watumishi wa idara hii ya Atomic na wote ambao tumekuja hapa kuhudhuria tukio la kihistoria, na amenituma kuleta salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu kwa makamu wa rais. Ninapoendelea kutoa salamu hizi, nataka mjue kwamba serikali yetu imedhamiria kuhakikisha usalama wa nchi na mipaka yake dhidi ya majanga mbalimbali kuwa unaimarika. Na hivyo katika kutekeleza azima hiyo na kwa kuzingatia maono na maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba nchi inajiandaa na kuwa na utayari wa kukabiliana na majanga ya aina yoyote yale, maafa ya aina yoyote yale na dharura za aina yoyote ile. Mheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana mliokuja hapa, moja ya jitihada hizo ni pamoja na kukamilisha maandalizi ya nyaraka mbili ambazo nitazizindua muda mfupi ujao. Nyaraka hizi, ya kwanza ni ya mpango wa kitaifa wa maafa ya kikemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia, ambayo pia itasaidia kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na maafa ya kwenye maeneo haya. Lakini nyaraka ya pili ni ule mpango wa kuitikia wakati wa dharura za kinyuklia na kiradiolojia, ambako pia na wenyewe unaeleza namna ya kujiandaa kila mmoja, kila idara, na namna ya kukabiliana na majanga yanayotokana na nyuklia na kiradiolojia. Ndugu viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, niendelee kuipongeza sana Tume yetu ya Nguvu za Atomu Tanzania kwa kukamilisha nyaraka hizi muhimu ambazo zinaenda kutoa mwongozo wa namna bora kushughulikia majanga haya. Lakini pia kupitia nyaraka hizi mmeweka mikakati ya pamoja ya kitaifa ya namna ya kukabiliana na kujikinga na majanga yanayotokana na dharura za kemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia. Na licha ya hayo, nimefurahi sana kusikia kwamba nyaraka hizo zimezingatia masuala muhimu ya kisera, uzoefu wa kukabiliana na majanga kitaifa, vile vile kukabiliana kimataifa, pamoja na matakwa ya kisheria na itifaki za kimataifa. Ndugu viongozi wenzangu na wote mlioko hapa, eneo jingine ni la utekelezaji wa mpango wa mafunzo na zoezi la waitikiaji wa awali wa dharura kwa maafa ya aina hii. Nimeelezwa kwa mafunzo haya ni siku ya siku 4, na kama tulivyojionea wahitimu walioonyesha mfano mzuri, juhudi zao, ufanisi wa namna ambavyo nchi itaweza kukabiliana na majanga haya na maafa ya aina hii. Na mimi nataka niungane na wenzangu wote mlioko hapa kuwapongeza wale wote wataalamu waliokuja hapa na kuonyesha namna ya kujikinga na kukabiliana na maafa haya. Tuwapigie makofi mengi sana. Kitendo cha kufanya majaribio hapa hadharani ni kuimarika kwao katika kupata mafunzo, na sasa tujivunie kwamba tuna timu nambari moja ya kukabiliana na majanga haya. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnafahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na mazingira mazuri ya kijiografia, ukiwemo ukanda wa Bahari ya Hindi. Ukanda wa Bahari ya Hindi umekuwa ukichagiza shughuli nyingi za usafirishaji kwa njia ya meli na kutumia bandari zetu, na moja ya bandari kubwa hapa nchini ambayo inategemewa na ambayo inaingiza mizigo mingi kutoka nje ni hii hapa ya Dar es Salaam, ambayo imekuwa na lango la kibiashara kwa Tanzania na mataifa jirani zaidi ya 8. Mataifa haya jirani yamekuwa yakitegemea bandari yetu katika shughuli za usafirishaji wa mizigo yao mbalimbali, na mizigo hii ni mingi.
Na mizigo hii inabeba bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo ndugu viongozi na mabibi na mabwana, bidhaa hizo zinazoweza kuhusisha matukio mabaya ya kemikali, kibiolojia, mionzi au hata yale ya kinyuklia. Kupitia mazoezi hili tunakwenda kujiimarisha ndani ya bandari yetu, na matokeo hayo yanaweza kuwa ya makusudi au yasiyo ya makusudi, ambapo yanaweza kuathiri maisha, biashara, lakini na mali za wananchi. Kutokana na ukweli huo, swala la utayari wa kujikinga, kukabiliana na kupunguza majanga ya kemikali ni muhimu sana kwetu. Na swala jingine muhimu ni ujenzi wa miundombinu na mazingira wezeshi kwa wataalamu wa ndani kwa lengo la kujenga utayari wa wakati wote. Ndugu viongozi, huu ndio msukumo wa utekelezaji wa mpango mahususi ambao tunao, ambao leo tumeweza kuwafikisha wataalamu wetu kwa mafunzo ya siku 4 na wamefanya majaribio mbele yetu, na mimi nauona kuwa mpango huu kwa hakika umeandaliwa vizuri na umeendelea kuwajenga wataalamu wetu wazalendo kuelewa kwanza viashiria vyenyewe, lakini pia kukabiliana na majanga yatakapojitokeza bila kujali kama majanga hayo ni ya kikemikali, kibiolojia au kinyuklia. Sisi sasa tuna uwezo wa kukabiliana nayo, lakini pia uwezo wa kung'amua aina ya majanga kutokana na viashiria vya dharura, namna ya kujikinga kabla ya haijatokea, lakini baada ya kutokea. Hili tuna uhakika kwenye mafunzo ya siku 4 watakuwa wameimarika sana. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na wote mlioko hapa, nakiri kwamba mafunzo haya yamekuja kwa wakati mwafaka sana hapa nchini, na tuna kila sababu ya kuweka mpango mahususi wa kuhakikisha kuwa tunajifunza na kujiandaa. Iwe ni zoezi, swala kujifunza na kujiandaa liwe ni zoezi endelevu wakati wote. Ndugu viongozi, mifano halisi ni pamoja na janga la mionzi ya nyuklia na Chernobyl linalotokea nchini Ukraine mwaka 1986. Bila kutarajia lilijitokeza nchini na walikabiliana nalo. Vile vile shambulizi la gesi ya sarin kwenye mfumo wa usafiri wa ardhini lililotokea kule jijini Tokyo nchini Japani mwaka 1995. Kadhalika kulikuwa na mashambulizi kwa kutumia vimelea vya kimeta nchini Marekani mwaka 2001 na pamoja na ule mlipuko wa kemikali uliotokea mwaka 2020 katika mji wa Beiruti nchini Lebanon. Haya ni matukio ambayo yalitokea nchi ikiwa haijui, lakini kutokana na mafunzo na utayari wao waliweza kubaini toka kuashiria dalili zake, na baada ya kutokea walikabiliana nalo na hata kufikia hatua kuwa madhara haya yaliweza kupungua kwenye nchi zao. Nasi kama Tanzania ni muhimu tukaendeleza sekta hii na kuimarisha kikamilifu, na hapo baadaye nitatoa maelekezo maalum. Na kama mtakumbuka athari za majanga yaliyotokea ambayo nimeyataja hapa, majanga haya yalikuwa makubwa sana kwenye nchi hizo. Kulitokea vifo vingi, uharibifu mkubwa wa miundombinu na rasilimali mbalimbali. Lakini kutokana na ukweli huo, swala la maandalizi ya kinga, kudhibiti na kukabiliana na kupunguza hatari ni wazi kwamba linapaswa kuwa jukumu muhimu la kimkakati kwetu sisi wa Tanzania. Ndugu viongozi na wananchi wote, niwakumbushe kuwa athari mbaya ya matukio kama haya wakati mwingine haziishii tu pale tukio linapotokea, bali linaweza kuvuka mipaka mpaka jirani ya nchi. Na hapa Tanzania tunazungukwa na nchi kama 7, 8: Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, Msumbiji, Malawi na nchi nyingine ambazo pia zinahitaji huduma kutoka kwetu. Ni lazima sisi tuwe na uwezo wa kujikinga sisi wenyewe, lakini utayari wa kukinga na nchi jirani. Hivyo basi ni vyema kwamba mazoezi ya utayari dhidi ya dharura yanatakiwa yafanywe mara kwa mara hapa nchini na yawe muhimu na kuwekewa kipaumbele na kila taasisi ambayo inashughulika na sekta hizi.
Serikali inatambua kuwa swala la usalama wa wananchi ni la msingi, na niendelee kuhakikisha kuwa serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan iko tayari kuwekeza kwenye rasilimali zote zinazohitajika kuhakikisha kuwa taifa letu linakuwa imara na linaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na changamoto za kiusalama katika nyanja zote. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ninatambua kuwa mafanikio katika masuala ya kukabiliana na dharura za namna hii yametokana na mchango mkubwa wa wadau mbalimbali. Vile vile, sekta binafsi katika eneo hili imeendelea kuungana serikali kuhakikisha kuwa kila panapotokea maafa, majanga, tunaungana pamoja serikali na sekta binafsi katika kukabiliana na majanga hayo. Nataka niwahakikishie sekta binafsi kwamba tutaendelea kuungana na sekta binafsi, tutaungana na wadau wote wapenda maendeleo kuhakikisha kuwa tunajiimarisha kwenye eneo hili la maafa na majanga ili tupunguze madhara yanayoweza kujitokeza. Kipekee kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Umoja wa Ulaya, United Nations, kwa kuipatia serikali yetu msaada wa vifaa vya maabara vyenye thamani za euro milioni 2.2. Tuwapigie makofi hawa Umoja wa Ulaya, ambazo ni sawa na shilingi hela za Tanzania bilioni 6.03, pamoja na ufadhili wa mafunzo kwa wafanyakazi wa taasisi mbalimbali kutoka Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya tunawashukuru sana kwa sapoti yenu kwetu. Ndugu viongozi, kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania, niendelee kuwashukuru na kuwahakikishia wote ambao mnafanya kazi nasi ikiwemo Umoja wa Ulaya kwamba serikali yetu itaendelea kutoa ushirikiano nanyi na wadau wengine wote katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na timu ya taifa ya mtandao wa kuzuia na kupambana na majanga ya kemikali. Ushirikiano, uratibu na maandalizi mazuri yamekuwa chachu ya mafanikio ya mafunzo haya ambayo kama mlivyoona yamefanyika mbele yetu. Hiyo ni dalili kwamba nchi yetu sasa iko imara. Hili ni jambo jema na zuri na tutaendelea kulifanyia kazi na kujiimarisha wakati wote. Wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba niweke msisitizo kuhusu masuala muhimu ambayo yanapaswa kutekelezwa na kila mmoja anayeguswa, iwe ni kwenye taasisi au wizara. Kwanza, kwa wizara zote na taasisi zinazohusika na kutekeleza mipango hii, ikiwemo mpango kazi wa kitaifa maafa kemikali na pamoja na ule mpango wa kukabiliana na dharura za kinyukilia na kijiolojia. Toeni ushirikiano wote utakaohitajika katika kutekeleza miongozo hii kwa taasisi zetu. Lakini la pili ni miongozo ambayo tutaizindua hapa isiwe ni nyaraka za makabatini tu, bali iwe ni miongozo ya utekelezaji wa hatua mbalimbali katika kutekeleza na kujihakikishia kwamba tunajenga nchi imara na iliyo salama. Tatu, kwa ajili ya kupata ufanisi lazima kuandaliwe mfumo mahususi wa ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa miongozo hii mara kwa mara. Lengo la kujua kwamba ule utayari tulioona hapa leo ni kwamba unakuwa utayari endelevu, na wakati wote likitokea tatizo, iwe ni maafa mengine au dharura hizi za kikemikali na kinyukilia, tuwe tunaweza kukabiliana nazo wakati wote. Nne, ili kuwezesha sehemu kubwa ya jamii kupata manufaa, ni lazima sasa kuandaliwe mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba mazoezi haya yanakuwa endelevu. Bado elimu inahitajika sana katika jamii, hivyo ipo haja ya kukumbushana kila wakati. Nitumie nafasi hivyo kuomba vyombo vya habari, television, magazeti, mitandao ya kijamii, maonyesho haya ambayo yameonekana leo, ni vizuri akaandaliwa mpango wa kuwa anaonyeshwa angalau kwa wiki mpaka wiki mbili, Watanzania wajue hiki ni kitu gani, kilikuwa kinalenga nini, na wajue kwamba kuna madhara na kila mmoja awe tayari. Hili litasaidia sana, na mimi nina imani kubwa nanyi wanahabari, kwa kazi yenu mzuri kwenye taifa hili ya kuhabarisha umma, mtalichukua hili kuwa ni sehemu ya kuhabarisha umma wetu wakati wote, ili wawe na uelewa mpana.
Tano, nimesikia kuhusu changamoto ya kutokuwa na kituo kimoja cha kushughulikia miitikio ya kikemikali. Hivyo basi, nielekeze wadau wote, idara, wizara zenyewe na taasisi zote, hebu kaeni pamoja, fanyeni majadiliano ya kitaalamu na kuleta mapendekezo ili kuwezesha uwepo wa kituo kimoja cha kuratibu matishio ya kemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia. Kwa hiyo Ofisi ya Waziri Mkuu, simamia kukutanisha wadau hawa mahali pamoja ili tufanye majadiliano kabisa ya kitaalamu na yatoe mapendekezo namna ya kuimarisha jambo hili. Sita, kuna ule msemo wa Kiswahili unaosema kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo wahitimu wetu wa mafunzo haya muendelee kuwa makini na kubaini viashiria vyote vya hatari na kuchukua hatua zote za haraka kabla madhara makubwa hayajatokea, hasa maeneo ya utoaji huduma kama hapa bandari na bandari nyingine, vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, ili mizigo yote inayoingia kwenye maeneo hayo isiwe na viashiria hivyo. Saba, najua maeneo yote yanayopokea na kusafirisha mizigo kama nilivyosema, mizigo ambayo inatoka nje au kusafirishwa kwenda nje, ni muhimu sana kuanzisha idara hii ya nyuklia na viashiria hivi ili iweze kupima mizigo yote na kujiridhisha kwamba mizigo yote inayoingia nchini iko salama. Najua hapo bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara na kule Mwanza kwenye bandari zetu tunao maafisa wanaopima mizigo yote inayoingia nchini na kutoa majibu. Sasa huko umuhimu wa kuimarisha viwanja vya ndege na vituo vya mabasi vikubwa ambavyo vinaingia watu kutoka nje na mizigo kutoka nje. Idara zote za taasisi ziwajibike kutekeleza miongozo hiyo ambayo tunataka iandaliwe kwa kama mkakati wa kila idara kwa kubainisha kwanza changamoto ambazo mnakabiliana nazo na kuweka namna ya kutatua changamoto hizo, na kila mmoja aliyepewa sekta hiyo wawajibike. Na mwisho, najua ofisi ya Waziri Mkuu ndiyo inayo jukumu la kuratibu majanga na maafa mbalimbali hapa nchini, lakini jukumu la maandalizi ya vifaa vya kukabiliana na majanga hayo na maafa hayo ni jukumu la kisekta. Kama bandari inajua kwa shughuli za bandari kunaweza kutokea mlipuko kwenye makonteina, kunaweza kutokea majanga ya nyuklia kwenye maeneo haya, ni muhimu ikajiridhisha kuwa inakuwa na idara hizo ndani ya mamlaka yenyewe. Mnakuwa na gari la zimamoto, mnanunua jambo na chombo chochote kile, au mnaimarisha maabara kulingana na athari zilizopo kwenye sekta husika. Nasema hili ili kuwafanya Watanzania kujua kila panapotokea maafa nani anawajibika kwanza katika kukabiliana nalo, badala ya kusema kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ilichelewa kuja kuokoa, ilichelewa kukabiliana na maafa, ilichelewa kufanya na hili. Ni jukumu letu. Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuratibu kila maafa na majanga na kushirikiana na sekta husika na kuleta mafanikio kama ambavyo tumeona tatizo la Hanang', wilaya yenyewe, mkoa wenyewe walianza kuratibu mpaka lilipowazidi nguvu wakatoa taarifa ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ndio inashughulikia uratibu wa majanga na maafa kitaifa, na tukashirikiana tukakamilisha. Mheshimiwa Waziri na mawaziri wote, makatibu wakuu, wageni wetu, watumishi wa Wizara ya Elimu wote, waheshimiwa wabunge mkiongozwa na mbunge mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, tunapokwenda kuhitimisha shughuli yetu ya leo ambayo inakwenda kuunda timu ya kitaifa ya kuzuia na kupambana madhara ya kikemikali, kibiolojia, kibiolojia na nyuklia. Kwa mara nyingine nirudie kupongeza sana kwa zoezi hili ambalo limeandaliwa leo lililofanyika hapa nchini kwa mara ya kwanza. Na kwa serikali naomba niseme kuwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaamini kuwa ushirikiano ambao umewezesha kufikia kuandaa tukio hili la kihistoria hapa nchini Niamini kwamba ushirikiano huo huo ndio ambao utaendelea katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Baada ya kusema haya, sasa kwanza niko tayari kuzindua rasmi mipango yote miwili ambayo itatamkwa hapa, lakini pia niseme kwamba nitangaze kuwa mafunzo na zoezi la utayari kwa namna ya kukabiliana na majanga ya kikemia, kibiolojia na kinyuklia yamehitimishwa rasmi leo. Nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri na mafanikio ya ujenzi na ulinzi wa taifa letu, kama ambavyo leo tumeona hapa, na kwamba tukio hili sasa litakuwa endelevu la mara kwa mara, na wakati mwingine waiteni makatibu wakuu, onyesheni uwezo wenu, mawaziri muonyeshe uwezo wenu, na sasa niko tayari kuzindua. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi. Naomba wote kwa heshima na taadhima tusimame. Tusimame na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuzindua zile nyaraka mbili kama alivyosema. Mimi nitaomba kumhesabia wakati ukifika, na brass band tutaweza kupiga fanfare. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele. Tuangalie katika screen. Tuangalie katika screen. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya ya kutuzindulia nyaraka, sasa kwa heshima na taadhima tunaomba tutuongezee zoezi la kutoa vyeti. Tutatoa vyeti kwa watu wafuatao ama taasisi zifuatazo. Kwanza, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa, Mheshimiwa Ummy Nderiananga, yeye atakuja kupokea cheti hicho. Sasa kwa sababu yuko hapa, sidhani kama anateremka chini. Yeye yuko hapa hapa juu. Haya, anajibu kwa upendeleo. Makofi mengi kwake. Tunashukuru, tunashukuru, asante. Tume ya Nguvu za Atomi Tanzania, Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia mwenyewe, na yuko karibu kabisa hapo na mheshimiwa mgeni rasmi. Haya, anajaribu kuiangalia Tume ya Nguvu ya Atomiki, cheti ndicho hicho. Haya, ukiweza kushuka inakuwa vizuri zaidi. Nani anapokea? Waziri. Makofi tena mengi na vigelegele. Haya, jeshi letu la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji, alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kama kuna mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, vinginevyo nimekuona kamishna wa polisi Awadhi Juma, haraka uje upokee kwa niaba. Anakuja kwa ukakamavu kabisa. Ehe, asante. Kwa niaba ya jeshi la polisi na jeshi la zimamoto. Ehe, kamishna wa polisi Awadhi Juma anapokea. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, uteremke chini. Naibu Waziri wa Afya tumekuona, naye anakuja kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kupokea cheti, pamoja na taasisi ya saratani ya Ocean Road na mamlaka ya dawa na vifaa tiba Tanzania kwa pamoja amepokea akiwakilisha wizara hizo.
Mamlaka ya Mapato Tanzania, kama upo Dr. Muaji Kachambwa, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Naona yuko kule, anakuja Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Dr. Muaji Kachambwa, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. TRA hao. Wakati huo huo, Injinia Juma Kijavala ujiandae. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante. Na mwisho ni Mamlaka ya Bandari Tanzania, Mhandisi Kijavala kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru. Tumemaliza eneo hilo, naomba tuketi. Sasa ni picha za kumbukumbu. Picha ya kwanza, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, naomba tusimame nyuma. Katibu wa CCM mkoa na mneki wa Dar es Salaam uje ujoin katika picha hii haraka. Wakati huo huo, wale wajumbe wa kamati yetu ile ya bunge, nimeambiwa tupo takriban watatu, tujiandae. Kamati ya bunge ile ya kudumu elimu, utamaduni na michezo, tujiandae.
Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo zoezi hili la utayari wa dharura ya kikemikali na kikemia Tanzania ZOKIKITA leo, kama ambavyo umemsikia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema limefungwa rasmi.
Waheshimiwa wabunge, tusogee wajumbe wa kamati yetu, naomba msogee huku mbele.
Bila shaka umeelimika na kufahamu mengi. Kubwa aliloongea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwataka basi mamlaka husika kuwa na vifaa wakati wowote inapotokea dharura basi kuweza kujiokoa.
Tayari. Haya, asanteni viongozi. Waheshimiwa wabunge, karibuni. Wakati wabunge wanakuja, viongozi kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tujiandae
Na alitolea mfano baadhi ya matukio ambayo yaliwahi kutokea kwa mwaka 1986 na 1995.
kwa maana ya wakurugenzi hao kutoka Wizara ya Elimu na Ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi mbalimbali zinahusika na mambo ya maafa na mambo kama hayo.
Kwa 1986 ilikuwa ni tukio la nyuklia la Chernobyl kule nchini Ukraine, lakini mwaka 1995 ni kutolewa kwa gesi ya sarini.
Tujiandae, tusogee. Viongozi kutoka Wizara ya Elimu na Ofisi ya Waziri Mkuu.
Ilikuwa mwaka 1995 kwenye mfumo wa chini ya ardhi huko Tokyo.
Tayari, waheshimiwa wabunge tunawashukuru.
Na sasa kinachoendelea ni zoezi la picha, kwa maana sasa ndivyo ambavyo tunahitimisha shughuli hii mpaka pale ambapo mgeni rasmi atapoondoka katika viwanja hivi vya bandari jijini Dar es Salaam.
Karibuni viongozi kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara yetu ya Elimu.
Nami Kalunde binti Mahimbo nikukumbushe tu ama nikupe faida kwa mawili matatu yale ambayo ulikuwa ukiyasikia hapa na kujiuliza hiki ni nini. Kwa namna ambavyo umesikia kuna CBRN. Huu ni mpango wa kuzuia na kupambana na majanga kikemia, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia ambao fahamu kuwa ulizinduliwa mwaka 2010 na Umoja wa Ulaya EU, na inatekelezwa kwa pamoja na mtandao wa nchi 64 duniani hapa barani Ulaya, wenye lengo la kuimarisha kinga na pia kupambana na majanga kikemikali, biolojia, radiolojia na majanga ya nyuklia.
Wakati huo huo, wale wakufunzi wetu wa tulifanya kazi nzuri na wale tusogee huku, wakufunzi na wale wanafunzi tujiandae kwa picha. Kama mpo mtakuja makundi mawili. Wale wakufunzi wa zoezi la utayari, wakufunzi na wale wanafunzi tujiandae kwa picha.
Sasa kinachoendelea hapa ni wakufunzi wale ambao walipata elimu ama kufahamu zoezi zima la dharura ya kujikinga basi na madhara ya kemikali na mionzi Tanzania ZOKIKITA.
Tumemaliza. Wakufunzi naomba niwaone hapa mbele pamoja na wanafunzi.
Sasa kwa upande wetu sisi Tanzania ilionyesha nia ya kujiunga rasmi na mtandao wa kuzuia na kupambana na majanga ya kemia, kibiolojia na kiradiolojia na nyuklia. Ilikuwa mwezi kama huu hapa mwaka 2014, nikimaanisha mwezi wa tatu mwaka 2014.
Na wakufunzi na wanafunzi ambao wamefundisha zoezi kwa umakini mkubwa, nao wanasubirika. Sasa
Baada ya hapo sasa, ilipofika mwaka 2018 ndio ikaundwa timu ya taifa ya CBRN, na hii inawakilishwa na wajumbe 15.
tumemaliza, tutasogea upande wa kulia. Haya, asanteni, tusogee upande wa kulia.
Na ndio maana leo umeona mawaziri mbalimbali, kwa sababu wajumbe hawa 15 wanatoka ofisi ya Rais, ofisi ya makamu wa Rais, ofisi ya waziri mkuu, Wizara ya Fedha, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, vile vile Wizara ya Mifugo, Wizara ya Kilimo na Mifugo na Tume ya Nguvu za Atom, lakini vile vile JWTZ nao wanahusika hapa.
Mulika kama uje pia mandhari nzuri kufanya.
Ndio maana leo unaona mawaziri kutoka wizara mbalimbali wamekuwepo hapa kuhakikisha kwamba wanashuhudia basi zoezi hili la utayari wa dharura wa kemikali na kimionzi Tanzania ZOKIKITA.
Sogea upande wa kulia, tuende wengine haraka haraka, karibuni.
Zaidi ni kujiandaa dhidi ya maafa.
Majanga na dharura yoyote ambayo ya kikemikali, radiolojia na nyuklia inaweza kutokea. Wakufunzi hao wakiwa wanapiga picha na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko pamoja hapo na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda, yuko na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, vile vile namzungumzia Mheshimiwa Ummy Ndalianaga. Haya, wakitoka hao wakufunzi ni makundi mbalimbali ya picha yakiendelea hapo. Nami nikukumbushe kwamba hizo ZOKIKITA husaidia kuzuia uwezekano wa kuleta tishio kwa afya za Watanzania na kwa mazingira kwa ujumla.
Katika historia leo tulifanya zoezi hili kwa umakini mkubwa.
Na ndio maana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka ama amevitaka vyombo vya habari kuhakikisha kwamba zoezi hili la ZOKIKITA lililofanyika hapa kwa kuonekana kabisa mbashara hapo ulipo lijirudie mara kwa mara ili kila Mtanzania afahamu kwamba zoezi la utayari wa dharura wa kemikali na kimionzi Tanzania ZOKIKITA ni nini.
Wasiwasi ni siku ambayo ikitokea hatuombi Mungu, lakini ikitokea Asante. Kundi lingine
Umesikia hapa washereheshaji wakisema ni msamiati mpya wa ZOKIKITA.
Taasisi zaidi ya 15 zimeshiriki katika jambo hili la kutoka upande wa kulia ndio sasa upande wa kulia ndio kundi la mwisho.
Kwa bila shaka kwa waandishi wa habari ni kama wamepewa kazi ya kuandaa utaratibu huu kuweza kumfahamisha kila mwananchi kuweza kufahamu sasa kuhusiana na ZOKIKITA.
Sasa kamati ya kitaifa ya maandalizi CBRN ijiandae.
Na ndivyo ambavyo sasa hivi hapa mtazamaji ukiangalia katika runinga zoezi la picha ya pamoja likiwa linaendelea, makundi tofauti tofauti ambao wako hapa katika viwanja vya Bandari jijini Dar es Salaam, na ni matangazo basi mbashara kuhusiana na ZOKIKITA, zoezi la utayari wa dharura wa kikemia na kimionzi Tanzania.
Ile kamati ya maandalizi CBRN wajiandae. Asanteni.
Lakini hili zoezi lina umuhimu gani?
Tuende upande wa kulia. Kamati ya kitaifa ya maandalizi CBRN ndio hao wanakuja,
Pia huongeza ufahamu kwa viongozi mbalimbali, ikiwa lengo ni kusaidia kuwa na mazoezi ya utayari dhidi ya dharura kwa mara kwa mara hapa nchini.
na wale ambao wako hapa nyuma wajiongeze kwenu, wote wanakuja.
Manake tuko salama inapotokea dharura yoyote ile, sisi tuko salama na tuko tayari, kwa sababu umeshuhudia hapa wale ambao wamepata mafunzo wakionyesha namna ya kukabiliana na mionzio, na tukagusiwa kabisa hata namna ambavyo ya utaratibu wa hali ya hewa waliweka tofauti, kwa sababu labda isije ikafika katika jukwaa kuu.
Hongereni, tunawapongeza kazi nzuri ambayo mmeifanya.
Kuna mafanikio gani tumeyapata tazamaji, kuhusiana na hii ZOKIKITA na tulivyojiunga na CBRN kuanzia mwaka huu 2024 tunaozungumza? Umoja wa Ulaya wenyewe kupitia mtandao wa CBRN umeifadhili Tanzania katika mradi mpya kabisa ambao unalenga kuongeza uwezo wa kitaifa na kikanda kwa nchi washiriki katika kulinda wanadamu, yani mimi na wewe, lakini wanyama na mazingira ambayo yanatuzunguka.
Asanteni, tusogee upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa ndo tumefikia mwisho wa hafla yetu.
Na sasa tazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha, ambapo makundi yote ambao walikuwa wanatakiwa kupiga picha wamekwisha piga.
Tumeona zoezi la utayari dhidi ya dharura za kikemikali na kimionzi Tanzania ZOKIKITA kwa mwaka 2024 ambalo limezinduliwa kuja 2000 10, na sasa tunakuruhusu uweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu.
Na sasa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi anaondoka hapa na wote wanasimama na burudani.
Naomba tusimame wote, tusimame. Nyumba haya.
Tusikilize burudani hiyo inamsindikiza Waziri Mkuu.
Naam, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaondoka sasa, anaondoka katika eneo hili la zimamoto na uokoaji kwenye bandari ya Dar es Salaam kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu.
Na mtazamaji, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mgeni rasmi katika tukio hili la ZOKIKITA ndivyo anavyoondoka hapa katika viwanja vya Bandari jijini Dar es Salaam, akisindikizwa na viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria hapa kuwaona ama kuweka historia, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania tunafanya zoezi hili la ZOKIKITA kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Na sasa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anajiandaa kuingia katika gari hili kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake mengine ambayo ni ya kitaifa. Mtazamaji wa TBC1, tumekuwa na wewe tangu tukio hili linaanza hapa ile asubuhi na mapema, na umeweza kusikia viongozi mbalimbali wakizungumza, lakini wakihitimishwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na zoezi hili limeonyesha namna ambavyo inafanyika ili kukabiliana na majanga, ikijumuisha kufanya uokozi na kuhakikisha usalama unakuwepo. Ukiona kwa mbali gari la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiwa linaondoka, nasi hapa katika viwanja vya Bandari jijini Dar es Salaam, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya, mimi ni Kalunde binti Mahimbo, ni kurudishie basi matangazo studio za Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo yuko Asha Haji. Bila shaka Asha Haji, unanipata?
Na kupata vizuri kabisa Kalunde Mahimbo, na shukrani sana kwa maelezo hayo ambapo tulikuwa tukishuhudia zoezi hilo la utayari dhidi ya dharura za kikemikali pamoja na kimionzi zokikita ambalo limefanyika katika viwanja vya bandari jijini Dar es Salaam. Nami sina la ziada, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Asante.